Wewe si mfanyabiashara? Nataka tushirikiane kuongeza wateja kwenye biashara yako. Msimu huu nina punguzo kubwa kwa wapambanaji wenzangu wanaotaka tangazo la sauti kwa ajili ya spika za ofisini au spika za barabarani. Wale wauzaji wa viwanja Kibaha, Mpiji, Bagamoyo mpaka Chanika tunajuana, na wale wa matangazo ya mitandaoni sijawatupa. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0765535982 na tangazo lako utalipata haraka bila ya kona kona. Haijalishi unatoka nchi gani, umesoma au hujasoma, unajua Kiingereza au hujui, lazima unalifahamu na unalitumia neno okay mara kwa mara. Neno hili tunalitumia katika idadi ambayo haiwezi kuhesabika. Ni moja kati ya maneno machache ya Kiingereza ambayo yanatumiwa na watu wa lugha mbalimbali ulimwenguni. Neno hili tumekuwa tukilitumia kukubali au kumaanisha mambo yako sawa, lakini wengi hatufahamu historia ya neno hili. Hivyo kwa kuwa tunalitumia neno hili la Kiingereza pengine kuliko maneno mengine, nimeona ni vema tukafahamu historia yake na namna lilivyoanza kutumika. Na kama bado hujajiunga na chaneli hii, na kukaribisha sana. Kusubscribe ni bure, lakini faida zake ni kubwa. Utapata elimu ambayo darasani hawatokufundisha. Jiunge na jamii ya watu wanaopenda kutanua ubongo kila siku. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asili ya neno okay inaturudisha mpaka mwaka 1930 ambapo vijana wengi wasomi wa wakati huo walianza kutumia vifupi vya maneno kama njia ya kuwasiliana ili watu wengine wasielewe. Katika vifupi hivyo vya maneno walitumia vifupi kama OW wakimaanisha all right, na OK ilikuwa sehemu ya maneno hayo, huku OK ikiwa kirefu cha neno all correct, yani kila kitu kipo sawa. Kwa mara ya kwanza neno hili all correct kuandikwa kwa kifupi kwenye gazeti rasmi ilikuwa ni mnamo tarehe 23 Machi mwaka 1839 katika gazeti la Boston Morning. Kutokana na hilo, magazeti mengine yakaanza kuliandika neno hili kama utani. Ni kama ilivyo sasa ambapo maneno mapya huzaliwa na vyombo vya habari huanza kuyakuza, kama vile neno ubaya ubwela huko nchini Tanzania, au hapa Kenya tunaweza kusema Kanairo tukimaanisha Nairobi. Baada ya neno okay kuonekana habari ya mjini, lilianza kutumika wakati wa kampeni za rais wa Marekani wa zamani Bwana Martin Van Buren, ambaye alitokea katika mji ulioitwa Kinderhook. Sasa waliomshabikia rais huyu walianzisha chama kilichoitwa OK Club, ikiwa na maana Old Kinderhook Club. Lakini watu wa upande wa pili, yani wapinzani, wakaanza kulitumia neno hilo kama dhihaka kwa rais huyo, wakisema OK kwa Rais Martin ilimaanisha out of cash, yani mtu asiye na hela, na out of character, yani mtu anayetenda nje ya tabia njema, au out of clothes, wakimaanisha mtu asiye na nguo. Kutokana na ukubwa wa kampeni hizo, neno OK lilipata umaarufu mkubwa sana nchini Marekani na likabaki kutumika katika maongezi ya kawaida ya kila siku. Matumizi ya neno OK yalikuja kupamba moto zaidi katika miaka 1944 baada ya teknolojia ya telegraph kuanza kutumika. Katika teknolojia hii ya kutuma ujumbe, wataalamu walikuwa wakitumia neno OK kumaanisha kuwa ujumbe umepokelewa. Hivyo ujumbe wote ulithibitika kuwa umepokelewa na upande wa pili pale mtu aliposikia neno OK. Inaaminika kuwa neno OK lilipata umaarufu zaidi kuliko vifupisho vingine kutokana na lilivyokaa. Wataalamu wa masuala ya matangazo ya biashara wanadai kuwa herufi K inamfanya mtu atazame haraka zaidi. Ndiyo maana katika matangazo ya biashara miaka hiyo walikuwa wakiondoa neno C kwenye maneno na kuweka neno K, kwani maneno mengi yaliyoanzia na C katika Kiingereza yalitamkwa kama vile mtu ameandika K. Baada ya muda, waandishi mbalimbali wa makala wakaanza kuandika habari kuhoji asili ya neno OK. Hii ikalifanya neno hili kufahamika zaidi na tangu hapo limekuwa likitumika. Neno OK ndiyo neno la kwanza kutamkwa na binadamu baada ya kutua mwezini. Kama ilivyo lugha ya Kiswahili ambayo ina maneno mengi ya Kiarabu kama vile shukran na mengine mengi, Kiingereza pia kina maneno mengi ambayo yamekopwa kutoka kwenye lugha nyingine, lakini kwa namna tunavyoyatumia, wengi wetu hatujawahi kuwaza kama maneno hayo si Kiingereza. Kabla sijakuletea maneno haya, Hivi unafahamu kuwa neno safari limekuwa likitumika na wazungumzaji wa Kiingereza kama sehemu ya maneno yao tu? Neno hili wao wanalitumia kumaanisha trip ya kwenda mbugani kutalii, tofauti na sisi tunavyotumia tukimaanisha kitendo cha kwenda sehemu nyingine, hasa mkoa au nchi tofauti. Okay, wacha nikuletee maneno hayo yasiyo ya Kiingereza, lakini nina uhakika asilimia kubwa ya watu hudhani ni maneno ya Kiingereza. Namba 1, sofa. Pengine umekaa kwenye sofa unatazama video hii, hilo si tatizo. Lakini je, unafahamu kuwa neno hili ambalo tunalitumia hata kwenye Kiswahili si neno la Kiingereza? Neno hili kwenye Kiingereza wengi wetu tunaamini ni kiti chenye sponge au material laini, lakini ukweli ni kwamba neno hili limekopwa kutoka kwenye lugha ya Kituruki. Neno hili kwa Waturuki linamaanisha pamba, lakini baadaye wakaja kuanza kulitumia wakimaanisha sehemu ya sakafu iliyoinuka ambayo juu yake kuna mito laini ya pamba ili mtu aweze kukaa vyema bila kuumia. Hivyo baada ya neno hili kuzidi kubadilika katika maeneo mbalimbali, hivi sasa tunalitumia tukimaanisha kiti cha sebleni. Namba 2, restaurant. Nilikuambia nitakupa maneno ambayo hukudhani kuwa si Kiingereza. Hivi sasa mtu akitamka neno restaurant, wote tunadhani ameongea Kiingereza. Hapana, neno hili asili yake ni Ufaransa, na huko lilitokea kwenye neno restaura, ambapo kwa Kiingereza tungesema restore, yani kurejesha kitu kwenye mfumo wake wa awali au kurejesha kitu kilichoondoka. Sasa Wafaransa wao walikuwa wakitumia neno hili wakimaanisha kitendo cha kula ni kurejesha nguvu za mwili. Hivyo baadaye maeneo ambayo watu walienda kurejesha nguvu zao za mwili kwa kula chakula yakaanza kuitwa restaura, na neno hili lilipofika kwenye Kiingereza likaanza kutamkwa restaurant. Namba 3, karaoke. Usipokuwa makini unaweza kudhani neno hili ni la Kiingereza, lakini ukilisikiliza na kuliangalia kwa umakini na kurudiarudia kulitamka, unaanza kupata ladha isiyo ya Kiingereza. Na hii ni kwa sababu neno hili ni la Kijapani. Neno karaoke limetokana na maneno mawili, kara inayomaanisha empty yani tupu, na neno oki likiwa limechukuliwa kwenye neno orchestra. Kwa hiyo neno karaoke kwa maana ya Kiingereza tungesema empty orchestra, yaani wakimaanisha wimbo tupu usio na maneno. Namba 4, cartoon. Hata kama hupendi katuni, basi bila shaka kuna watu wako wa karibu wanapenda au hata wanao. Wengi wetu tunahisi neno katuni ni Kiingereza, lakini ukweli ni kwamba neno katuni limetoka Italia, likiwa na maana ya mchoro ulio kwenye kipande cha karatasi ambao umechorwa kwa namna ya kuchekesha. Wao walikuwa wakitumia neno carton. Hivyo baadaye mabadiliko yakatokea mpaka kufikia kwenye neno cartoon kwa Kiingereza. Na hivyo hata Waswahili tumekuwa tukitumia neno katuni ambalo kwa wengine linaonekana kama ni neno la Kiswahili. Kwa leo tuishie hapa. Niandikie kwenye sehemu ya comment, je, ni neno gani lingine ambalo si la Kiswahili ambalo wengi wetu tunadhani ni la Kiswahili au ambalo si la Kiingereza ambalo wengi tumekuwa tukidhani ni Kiingereza? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.